Mimi naitwa Ayub Kasamalu, leo nakusogezea exclusive interview na H Baba. Na imani kuna maisha ambayo unatamani kuifahamu kutoka kwa H Baba. Kuna upande tofauti ambao unatamani kuujua kutoka kwa H Baba. Sasa leo nataka tufahamu vitu ambavyo sisi hatufahamu kuhusu H Baba. Yeye atakuja kutueleza hapa. H, inakuwaje mzee?
Namshukuru Mungu, alhamdulillah rabbil alamin. Ndio.
Naona bwana madili yanazidi kufunguka, Wasafi Betting wanafanya yao. Naona endorsement inazidi kuwa kubwa na madili zinazidi kuwa makubwa.
Alhamdulillah, namshukuru Mungu. Allah ndo muweza wa yote. Kwa mimi namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa sababu yeye ndo kila kitu. Ni jambo la kushukuru.
Sawa, nataka nifahamu ikitokea kuna milioni 500 hivi sasa, ubadilishe jina, usijiite H Baba tena, utumie jina lingine, tuko tayari?
Ni ngumu kwa sababu H Baba nimejibrandi kwa muda mrefu sana. Na hilo jina sijakurupuka, ni jina la muda mrefu sana. Kwa hiyo mtu anaposema nibadilishe jina ni ngumu kwa sababu hiyo ndo brand yangu.
Okay.
Yani sasa na bidhaa ya mtu unapohitaji ama kunywa, sasa mimi H Baba ndo brand yangu na ndo kila kitu. Yes.
Ulishia kumiliki hizo milioni 500 katika muziki wako kuanzia unaanza mpaka hivi sasa, kuzimiliki hata kwa mpigo?
Sijawahi kumiliki, lakini ni zishe kuzunguka kwenye nembo ya jina langu mimi. Mzunguko wangu mimi ni zaidi ya hiyo fedha. Yaani H Baba kujibrand, mimi kujibrand mpaka kuwa H Baba ni zaidi ya hiyo pesa. Kwa hiyo kuishika cash to cash sijawahi kushika. Lakini mimi mwenyewe kujibrand ni zaidi ya hiyo fedha kwa sababu unajua sisi tumejibrand wakati mgumu. Ni wakati ambao ulikuwa hauna Instagram, hauna mambo mengi ambayo yapo sasa, hamna TikTok, hamna kitu chochote. Kwa tulitumia fedha nyingi kwa sababu ya kutoka, yes. Kwa hiyo mimi kwangu kuishika keshi kama keshi sija kushika. Lakini sifahamu sasa kwa sababu sijui mali zangu zina kiasi gani, yani chini ya ardhi nimeweka shilingi ngapi sijui. Lakini mimi naamini kwa keshi sina, ila nilivyowekeza ni zaidi ya milioni 500. Yeah.
Hebu niambie, unavyoimba hivi sasa na ulipofanya muziki wako mpaka hivi sasa, ni kweli una appreciate kwamba wakina Harmonize, wakina Diamond, wakina Alikiba ni watu ambao wamewazidi ujanja nyinyi katika muziki?
Hapo sasa, hapo kuna tofauti kidogo. Unaposema mtu ajifunze labda kupitia Nyadundo, anajifunza nini sasa?
Kwa sababu kwenye masuala ya fedha, of course Harmonize milioni 500 ni ya kawaida sana kwake.
Taje nyumba yake. Yaani ukiwa unaongea hivi vitu, zungumza uwekezaji. Usizungumze fedha. Fedha gani? Wewe unaangalia magari. Kwani mimi sina range hapo?
So kwa kweli hauna kitu cha kujifunza kupitia Harmonize?
Ndio maana nimerudi kwako nimekuuliza. Nyewe mmeona kitu gani cha kujifunza kwake? Labda nyewe niwaulize kwake.
Hustling, utofauti, kupigania kitu ambacho unachokiamini, of course ni matokeo.
Wewe umezungumzia fedha.
Of course fedha nayo Harmonize.
Sasa fedha ni uwekezaji. Amewekeza nini?
Na nyumba anajenga salasala.
Una nyumba unajenga salasala. Unaleta historia. Hawezi kujenga salasala na hana uwezo wa kujenga salasala na hana nyumba salasala. Tuwe tunaongea vitu ambavyo viko kwenye haki bini yake. Mfano ukitaka kutoa, toa kuhusu Diamond Platnumz, toa mfano wa Alikiba, nitakuelewa. Yaani usitoe mfano wa msanii ambaye hana kitu ambacho mtu anaweza akajifunza kitu kupitia yeye. Kafanya nini? Ana maendeleo ya kitu gani? Unajua vipo vitu vya kuzungumza mdogo wangu, na kuna vitu kama mwanaume inabidi uone aibu. Ushaelewa? Unapozungumzia mtu ajifunze kwako, anajifunza kitu gani?
Kuna haja ya kujifunza. Of course Harmonize anaimba Kiingereza kizuri sana na nowadays ngoma zake zinaenda internationals. Maybe hulioni hilo kwenye kupigania lugha?
Wapi?
Single inafanya vizuri sana mitandaoni.
Nataka nikuulize wapi sasa, kwenda wapi? Kwa sababu sisi tunatakiwa tukuze Kiswahili chetu. Sasa ukisema anaimba Kiingereza vizuri ndio unamaanisha nini sasa? Yaani kwa sababu anachokifanya mimi hata sikioni, kwa sababu haya niambie basi ameingia kwenye kategoria gani ya tuzo? Kuna awards gani ambayo yupo?
Huu mwaka wa 4 sijui wa 5.
Lakini wewe ndio mwanamuziki bora wa kiume katika tuzo za Tanzania nzima.
Nani?
Harmonize.
Tuzo gani?
TMA, Tanzania Music Awards.
Alichukua nini? Yaani sijui.
Tuzo alichukua.
Tuzo zile ni kubwa, lakini alichukua nini? Unachukua tuzo ya wimbo umeimba wewe na kina H Baba na Wilolongo ambapo unasema asante Kajala. Alafu ndio tunazungumzia sasa hivi. Sasa tunazungumzia nini?
Kwani wewe uko wapi bwana kumsifia meneja yake Kajala?
Tunazungumzia uwekezaji wa fedha ulizotaja. Ndio nimekwambia hivi.
Harmonize of course anazo milioni 500.
Twende nikupe kitu ambacho ujifunze na ukijue. Fedha, usipende kutamka fedha bila kujua fedha. Usitamke neno fedha na wakati haujajua fedha zimewekezwa wapi. Mimi sioni uwekezaji wake. Ukiniambia Diamond nitakwambia kawekeza, Diamond ana fedha. Hata kama ni msanii chipkizi anataka kujifunza, atajifunza kitu kupitia Diamond Platnumz Simba, kwa sababu mtu kawekeza na kila kitu kinaonekana. Sasa ukisema mtu yani ajifunze kitu kupitia Nyadundo, anajifunza nini? Hebu niambie hata wewe. Unajua usiongee kitu mradi tumetaja jina la mtu.
Kwani Harmonize unamchukia sana?
Jifunze ukiwa unaongea na mtu, usipende kutaja sana jina la mtu ambalo halina thamani kwenye interview.
Sawa, unamchukia.
Thamani ya jina lake halina thamani kwenye interview.
Sawa, unamchukia.
Kwenye lipi? Mimi nimekuuliza swali, kwenye lipi? Naomba utaje kitu kimoja.
Unamzungumzia sio kwa mazuri, maybe unamchukia.
Umetaja mafanikio, nimekujibu kuhusu mafanikio. Unajua tatizo lako, hutaki kueleweshwa, unarukaruka, unatoa mic, unataka kuongea wewe. Tukueleweshe. Mafanikio ni fedha. Fedha ni uwekezaji. Amewekeza kwenye nini?
Ibra.
Kwa nani?
Ibra.
Kwa wimbo gani ambao katoa sasa hivi? Unajua, tumia akili kitu unachokuwa unazungumzia kuhusu swala fedha.
Ibra katoa ngoma mbili.
Umezungumzia nyumba, nimekwambia nitafutie nyumba yake basi. Hebu kawapostie wananchi waonyeshe nyumba yake ni hii hapa, nyumba hivi.
Kwani H Baba kila mwenye fedha lazima a invest kwenye asset?
Wewe ndio ulizungumzia, nimekwambia fedha ni asset.
Sawa, kwani kila mwenye fedha lazima awekeze kwenye asset?
Ulisema watu wajifunze, wanajifunza nini?
Kwenye upatikanaji wa pesa, shows kwenye digital, they wanavyo promote.
Yaani msanii chipukizi sasa hivi ukamfundisha akajifunza kitu kwa Nyadundo, anajifunza nini?
Promote kazi zake social networks.
Kupromote kwenye nini? Yeye kesha brandiwa na Diamond Platnumz Simba.
Lakini still pia baada ya kutoka kule amejibrand yeye mwenyewe pia.
Kuna upepo unatembelea kwa ulipotoka, sio wewe. Kwa hiyo bado hapa tuzungumzie.
Mimi nasema hivyo kwa sababu ushaye kuzungumza maneno yao kwamba Harmonize amejibrand.
Hapana. Mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Umezungumzia habari za fedha milioni 500 ndio umeizungumzia hapa, umezungumzia watu wajifunze. Nimekwambia hivi.
Sawa. Harmonize anaweza akakosa milioni 500.
Mimi nimekwambia hivi, fedha haizungumzwi mdomoni kama unavyozungumza wewe. Fedha huwa ni vitendo. Umenisoma? Fedha ni vitendo, sio kuzungumzwa mdomoni. Wewe unaizungumzia na kuisemea milioni 500 ya mtu, lakini yeye hujamsikia akikwambia. Ushaelewa? Juzi katoka kulalamika, anakwambia kwenye account kulikuwa kuko empty, hamna kitu chochote. Ni yeye mwenyewe ndo katoka kulalamika. Sasa hivi wewe unamsifia. Nimekwambia na mkumbuke Sala kashinda kesi. Sasa ndo mjue si umeenda kugawana nini.
Okay, sawa, hapo hapo. Kuna watu wataona watakuwa tofauti.
Ndio nakwambia. Utofauti wa nini?
Kwa nini unampambania raia ambaye sio wa Kitanzania? Na especially ni mwanamke, and then unamkataa mwanao mwanaume na nini?
Ndugu.
Atakuona kwamba H Baba vipi sasa?
Swala la kesi ni swala lingine, swala la maisha ni swala lingine, na swala la kujuana na kufahamiana ni swala lingine. Hapa tunazungumzia,
Uko radhi Harmonize afilisiwe na Sara?
mimi simjui kwanza, kwa sababu naona yani kila saa umeng'ang'ania msanii ambaye mimi hata simjui. Yaani unanilazimisha kumjua, mimi simjui.
Nyimbo yake ya Attitude ulishirikishwa na nani?
Simfahamu.
So ukiimba katika Attitude wewe?
Sijui.
Ulikuwa dai haki zako wewe.
Sio mimi.
Zako.
Wewe uendi kwenye point, yani wewe ngoja nikwambie kitu kimoja. Ukienda kwenye interview usipende kutaja msanii zaidi ya mara 4. Unamtaja msanii ambaye hana faida kwenye maisha ya mtu yoyote. Hebu tajie vitu ambavyo hata mimi nijifunze kuhusu swala lako la interview. Yaani kwamba umenifuata kunihoji kuhusu nini. Sasa wewe unamtaja mtu ambaye mimi nishamtoa kwenye roho yangu, hayupo.
Lakini ulikuwa unadai pesa zako.
Simjui.
Ulikuwa unadai pesa zako.
Simjui.
Kwa kudai pesa kwa Harmonize?
Leo umekuja kumhoji nani? Sababu kuna H Baba na Hamisi. Umekuja kumhoji nani?
Hamisi na H Baba.
Sasa Hamisi adai, anayedai ni H Baba.
Okay, sawa, H Baba. Hadai pesa zake?
H Baba anadai.
Na vipi kuhusu pesa zako?
Sasa si hajalipwa.
Umeenda mahakamani?
Mahakama si zipo.
Ushakwenda kudai pesa zako?
Ameenda Sala ameshinda.
Kwa hiyo Sala anakuwakilisha wewe.
Sala yeye anatuwakilisha sisi, labda akishalipwa Sala na sisi ndio tutapata fedha.
Kwa hiyo
Wakigawana zile mali na sisi labda naweza sasa tutafikiriwa kidogo.
lakini bado ana nafasi ya kukata rufaa.
Rufaa labda chini ya mti. Labda itamsaidia. Unajua tusipende sana kudidimiza raia wa kigeni kwa sababu ya faida mtu mmoja. Hapana. Kama mtu kashinda kesi, wafuate haki, basi jambo lao liishe, au ni mahusiano yao wao wamalize wao. Mimi nilichokuambia tu ni kwamba ulizungumzia fedha, nikwambia msanii hawezi kujifunza kitu kupitia Nyadundo kuhusu fedha au maisha. Kwa hiyo ujifunze hata wewe ujue kwamba hivi mimi napenda kuambia watu kweli. Unapomwambia mtu ajifunze kitu, basi ajifunze kitu kupitia mtu kwenye mafanikio, sio maneno. Busara hujenga hekima na hekima hujenga taswira ya maarifa na mafanikio mema kwenye maisha yako. Kwa hiyo mimi siwezi kujifunza kitu kwa mtu ambaye najua kabisa yani si funzo. Kuna mtu anajifunza kitu na funzo. Mtu anajifunza kitu kupitia Diamond Platnumz. Mtu atajifunza kitu kupitia Alikiba, kwa sababu kuna vitu vinaonekana vya wazi. Sasa mtu ataenda kujifunza kitu gani? Kwa hiyo mimi sipendi kudanganya umma, niwe kama wale wasanii wanafiki kusifia uozo na wakati hamna kitu chochote. Yule ni uchochoro. Huku tutazungumzia mabarabara makubwa, mabarabara ya rami. Sasa mimi sitaki kuzungumzia msanii ambaye ni uchochoro au chochoro wakati kuna mabarabara makubwa ambayo watu wanatakiwa wazungumzie. Kwa hiyo usitolee mifano ya wasanii wadogo ma underground, unakosea sana.
So ni mtaja hapo ni msanii underground hafahamiki.
Huyo ni underground bado, ni msanii mdogo sana, msanii mdogo sana, hafahamiki. Yaani anafahamika kwa nyinyi ambao mnaishi kwenye maisha ya Instagram. Kuna watu hawana Instagram wala hawadili na Instagram, wala hawajui hata kinachoendelea, wala hawajui hata katoa ngoma gani. Kwanza hata hawamjui. Kwa hiyo msilazimishe kila mtu eti mtu amjue mtu. Haipo. Kuna watu hawajui hata Instagram. Ndio nikwambie leo. Hasa wasanii wa Instagram msitupigie kelele.
Kwenye simu yako na Shazam?
Ni nini?
Shazam ya kuja kuangalia nyimbo ni ukisikia nyimbo ina play sehemu maybe unabonyeza pale kuweza kusikiza nyimbo ina aina gani.
Mi bana. Mimi huwa nikisikiza sikiza nyimbo za WCB tu. Au ukiniambia Zuena nasikiliza. Ukiniambia Madude kutoka kwa Simba nasikiliza.
Sawa. Hapo hapo. Unafikiri kwa nini kuna wasanii wanadai haki zao wanapotoka katika record label mbalimbali? Wanadai haki zao wakiamini kwamba wamedhulumiwa na wanahitaji mpaka BASATA maybe Manifest kutaka kufuatilia hilo jambo.
Uliambiwa nani kwamba yani kwamba mtu anataka kudai haki yake afu naipigia kelele Instagram?
Kwa sababu maybe kule Tanzania wafahamu hali halisi ambayo wanaipitia. Mashabiki zake lazima afahamu.
Ni nani kwanza? Anayedai.
Msanii wa Konde Gang Harmonize CEO.
Anadai nini?
Hati miliki ya kazi zake ambazo alifanya kule kwa sababu zinaingiza pesa, pesa pati yeye.
Okay. Leo ndo kakumbuka kudai na yeye. Mimi wakati natukana naambiwa nadai. Si hao mashabiki zake walikuwa wanatukana mimi, wanasema mimi nadai nini? Sasa naenda kudai nini?
Dai pesa zake.
Mashabiki walikuwa wananitukana mimi nadai. Wananiambia nadai nini na yeye sana muuliza anadai nini?
Ngoma zake ambazo zinazidi kustreamiwa na watu kuzidownload, mapato yanaingia, anapeleka WCB peke yake kwa madai yake.
Kwani watu wakati wanasikiza Attitude hakujua kuna H Baba ndani?
Makubaliano yenu nyinyi wawili.
Wakati wananisifia nimefanya vizuri hawakujua H Baba ndio mimi. Mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni.
So Harmonize inabidi apewe haki yake.
Sema H Baba inabidi apewe haki yake.
H Baba inabidi apewe haki yake.
Anipe kwanza mimi afu mimi ndio nimuombee haki yake hiyo anaitaka ambayo hata haipo. Haki gani sasa anataka? Haki ipi? Unadai nini?
Okay.
Unadai baada ya wewe kuishiwa fedha? Maisha ni haya. Alisema sisi tunaingilia jambo lake la haki na nini na nini. Ajifunze kulipa wenzie. Ajifunze kulipa wenzie. Kawadhalilisha wasanii wa watu. Kule ni kudhalilisha. Bado mnamchekea huyo mtu. Kule ni kudhalilisha. Kadhalilisha wasanii wa watu. Kawakuta watu wana vipaji vyao vikubwa na majina makubwa, kawadhalilisha. Mimi tulifanya kazi, kazi ni kubwa. Amenilipa nini? Sasa leo kama yeye anadai, kama ni haki yake atapewa. Lakini kama na yeye ni binadamu anatakiwa ajifunze pia. Anatakiwa alipe fedha ambazo anadaiwa na watu wengine pia ili naye alipwe. Kwa mimi kwangu sijui tu kwamba anachopiga kelele ni nini, kwa sababu issue kama ni ya yeye na management, angemfuata tu. Angefuata management akazungumza nayo, akishamaliza pale mambo mengi yanakuwa mazuri, lakini sio kelele.
Okay. Sawa. Hiyo.